Mimi nilisema toka mwezi wa 11 mwaka jana, nilisema kwamba hivi Simba tutakula raha kuanzia 2024 mpaka 2025 mpaka 2026. Simba tuendelea kula raha, hatuna mpinzani. Tumeonyesha uwezo wetu, tumeonyesha ukubwa wetu, kwa sababu kwenye lile kundi ambalo tulikuwa sisi, ukichukua Bravos, ukachukua Sfaxien, ukamchukua na Constantine na Simba, Simba ni timu kubwa yenye historia kubwa, na hata kwenye hii hatua ya robo final Champions League Simba imeenda mara nyingi, lakini kwenye mashindano haya ya Confederation Cup naona kama Simba tayari tunaingia finali. Hata sasa hivi ukimuuliza Zamalek, ukimuuliza RS Berkane, ukimuuliza Al Masry, ukimuuliza USM Alger, watakwambia Simba ndo kizingiti kikubwa katika kombe hili. Kwa hiyo sisi tunachoomba Tanzania na watu wanaopenda Simba, tunaomba dua zenu, Simba tufanye vizuri, tuweze kucheza finali ili tulete kombe nyumbani. Wanayanga hawa waweze kuelewa kwamba sisi ni watu wakubwa. Hata Mo Dewji nampongeza, alisema yeye anaifanya Simba iweze kuchukua kombe la Afrika, na ndivyo ilivyo. Simba ni timu kubwa, na kwa ujumla Simba ndo giant katika timu 8 Afrika, nchi 57 timu. Simba Sports Club ya Tanzania ni timu ambayo ilichaguliwa na rais wa CAF kuwa ni giant la Afrika. Mpira wa maisha, tunaongoza kundi, tumeshinda 2-0. Tofauti na tulivyocheza kwao, walitufunga magoli mawili ajabu ajabu, japo tuliongoza kipindi cha kwanza. Simba ni timu kubwa, Simba tumepita, tumefuzu kombe la Afrika, tunaenda hatua ya robo tayari. Tulishafuzu, lakini tulikuwa shida yetu kubwa, tulikuwa tunahitaji kuongoza kundi. Unajua uongozi una faida yake. Unapokuwa kiongozi, watu watakusikiliza, watu watakuomba msaada, watu watakuomba ushauri, watu watakuomba kila wanachohitaji, kwa sababu wewe ni kiongozi. Kama hivi sasa hivi Tanzania hii wenye shida wote lazima wanapiga magoti kwa mama, mama tusaidie. Pia tunamshukuru mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutoa bonansi na motisha na kuongeza morali kwa wachezaji milioni 5 kila goli. Tumechukua milioni 10 Simba Sports Club. Waarabu tumewaonyesha, tumewapiga. Wale wenzetu gusa achia twende kwao. Jana asubuhi niliwaambia hiyo ni gusa achia, rudi nyumbani, baki nyumbani, tutapanda ndege, wao watapanda kosta. Simba Sports Club, big club, big Simba, hongera Simba.
Simba bingwa!
Simba wanyika, tumetoboa.
Simba bingwa, Simba bingwa!
Simba tumetoboa.
Simba bingwa mjomba.
Asante sana. Sasa leo Kinanga Singida.
Ni kwa Simba mimi nilikuwa na matumaini kabisa kwa sababu ni timu inayojulikana Afrika. Yaani ikienda katika mashindano kama yale, kila timu inajua inakutana na kipingamizi gani. Yaani ni timu yenye uwezo, yaani inajulikana. Yaani kila klabu inayokutana na jina lenyewe Simba inaelewa kabisa inakutana na, yaani nikwambie brother, kama ukutana na mlima yani. Kwa hiyo mpaka uje upande unatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo Simba ni klabu ambayo mimi naipenda. Tumeongoza kundi, tumeenda na pointi zetu na magoli yetu juu. Kwa hiyo Simba inavyoonekana, hakuna timu yenyewe tofauti na Simba ambayo inaweza kufananishwa kwa Tanzania yetu sasa hivi. Watu walisema mengi kwamba Simba inavyoenda inafungwa, ina draw, umeshaona? Wakasema kwamba Simba hii haitafika mbali. Lakini kwa sasa hivi Simba yenyewe inavyoenda, kila kadri siku zinavyozidi kwenda, timu inazidi kubadilika. Kwa sababu kuna watu tofauti wanavyoingia katika timu, wanabadilisha mambo. Tunamshukuru sana Mo Dewji na Mama Samia kwa kuwapa motisha kila klabu kwenda katika kimataifa kucheza vizuri na kuongoza Tanzania yetu. Amen.